Hii tumejaa kwa nyumba yenu.
Ndio nabeba choo nayo. Hii kombe ninachota nayo.
So amefungia mafi yote ya watu inaingia kwa nyumba yenu.
Hata ile ya kuoga imeblow, so si tunaendea tu hapo.
So hapa kuangalia kesi ya mama ambaye amefungiwa kwa nyumba. Hebu. So ukiangalia hii ni choo, pipe ya choo ya kinyesi wamefungia hapa, ndio kinyesi ingie kwa nyumba yake aweze kuhama, kwa sababu alikosana njia ya rent ambayo amejicommit vile atalipa. Wakaenda mpaka house tribunal wakakubaliana, but alichokifanya ni kuchafua nyumba yake kwa kufunga choo yote ya tenants wote kutoka juu inaingia kwa nyumba yake. Hebu tuende tuone hiyo choo sasa vile imejaa kwa nyumba. Watu wanateseka. Hii is how people are suffering. Tuna rudi angalia. Wapi hiyo ni?
Drops to the ground. When Shin tries to thank him, he leaves before she can say anything.
Ama amefungua.
During the
Nafungua vile inaenda.
Hmm.
Hadi imefanya kuendaenda vile na mkamka.
So amefunga kinyesi.
Inatokea huku inaenda huku.
Hmm?
Ikitoka inaenda hivi, inamisha watoto mzee anaenda kwa kiti, sisi tunalala kwa kitanda ya watoto.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hatuwezi lala.
Hii ni mafia ya watu imejaa kwa nyumba yenu.
Ndio nabeba choo nayo.
Hmm.
Hii kombe ninachota nayo.
Hmm.
Na hizo glove ndio ninatumia na mask.
Hmm.
Sasa inatokea juu.
Hmm.
Ikitoka
Hebu nisaidie namba yako caretaker. Sasa
Ilikuwa 25.
so amefungia mafi yote ya watu inaingia kwa nyumba yenu.
Hata ile ya kuoga imeblow, so sisi tunaendea choo tunaenda mwaga huko chini, nabeba naenda na mwaga chini.
Hmm. Hmm. Hebu nisaidie namba.
25 25 25 11.
Hmm? So 7. Hmm.
Inakaa ni asubuhi nikitoka he.
Hivi ndio ilikuwa inakaa. Na unachota kinyesi.
Itabidi juu ya watoto. Kuna katoto kadogo miaka 2 hapo bado kananyonya, sasa siwezi sikia hiyo uchafu.
Hmm. Hmm. Hey, this is bad.
Nasema afungui until ende kotini, sio ndio nasema.
Hmm.
Mama amepita kafukuzwa, ndo alibishana akavunja choo.
Tumia hizi picha. Plumber kwa vita yeye akuja afungue.
Picha. Yes. Planta kwa?
Sasa ya landlord.
Ingia. Sasa inashika nini?
Tuko network.
Hajafungua bali ni kupipe mwana pambu na hiyo nini na wakachota wakamwaga chini.
Wamefungiwa kinyesi yote ya neighbors inaingia kiflow kwenda kwa nyumba. Hmm.
Nani amefunga?
Caretaker na landlord.
Ndio hiyo. So wana sweep wana.
Hii ni asubuhi tukijaribu kufungua, mtoto aoge aende shule asubuhi.
Lakini mtoto asiongee hapo ndani.
Kitaka na landlord ndio alikuwa.
Caretaker ndiye aliblock then anaambia landlord, landlord anamwambia sawa.
Landlord namba yake uko nao?
Ndio nimekupatia sasa iko na 10 huko.
Hiyo ako na babizi.
Hmm?
Hiyo ilikuwa na babizi, ni kama alikuwa anaongea na simu.
Hebu nipatie landlord.
Mzee huyu anaenda kazi ni bouncer.
Hmm?
Mzee anaendanga kazi, sasa mimi ndio silali nalala nikichota.
Basi huyu ajieleza. Huyu ajieleze what is ati?
Mimi ndio nalala nikichota hiyo mafi.
Hmm. Wewe, habari yako Kimani?
Kimani.
Hello?
Habari yako Kimani?
Nzuri.
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, Chief Officer wa Environment, Katibu Mkuu wa Mazingira Gatuzi la Nairobi.
Ah, sema Mosiria nakujua.
Sasa Mr. Alex Kimani, landlord.
Yes.
Anaitwa?
Hiyo si yake, hiyo si sauti yake.
Sasa niko hapa kwa plot yako.
Yes, Mosiria.
Hapa nini?
Yeah, Githurai 40.
Githurai 44.
Yes.
Huyu amepewa wakati ajipange atoke.
Eh,
Sasa uliamua mfungie choo, kinyesi yote iko kwa nyumba, watoto ni wagonjwa.
ninataka haraka hata. Nikusimama nasimama mahali nikate simu kwa sababu network inapotea niko kwa train.
Ha.
Nimesimama.
Aha, nakuuliza.
Yes, Mr. Mosiria.
Hii ni haki kweli unafanyia hiyo tena hata kinyesi yote kwa nyumba?
Okay, sasa Mr. Mosiria.